Unauliza. Sawa, proceed.
Haya. On behalf of Bunge la Wananchi, on behalf of the Bunge, on behalf of Bunge la Wananchi, new government, congratulations for those who are elected.
Ongea, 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 ongea basi.
Secondly, I want to congratulate the deputy president-elect, the deputy president
Songeni. Songeni tu hiyo. Simama tu hapo.
nominated, right? And is now fully full.
He's already the deputy president.
We want to congratulate you and appreciate you so much.
Semi sako, proceed.
Thirdly, I want to tell the deputy president, this position was from the mountain.
Dakika achiel an mabiro next alafu dakika achiel.
It is already back at the same, same yard. I want to request the people of
Watu wa mlima.
Mrima, you've not lost. This position is still within the same, same tree. There is no need of saying the government is bad. You are still in the government. I said it sometimes in other medias. You are represented in the judiciary. Where is Koome coming from? Mountain. You are represented in the legislature. How many MPs do you have? How many women reps do you have? So many. You are represented in the executive. Who is the second most precious position in this country? The deputy president. So you don't need to tell us that you are not represented. Watu wa Mrima, you are fully inside. Don't try to get it out. Haya. On the same, I heard some people saying, oh, Raila is not doing it right. My friend, when I was born, I heard the name Raila. As I grow, I've been hearing the name Raila. And if you go to Uganda, they have been listening to the name other than Museveni. In this country, Kenyans, I want to tell you, this one I'm now saying slowly. Anybody born now, up to 20 years, you must name Raila. You must get Raila. And whatever Raila says, nothing is right. What Raila can see, even these cameras, in this country, nobody can see.
Proceed, proceed, proceed.
And then, when he decided to come close to His Excellency Dr. William Samoei Ruto to bring this country to a better point, who are you to complain? What is it that you have seen under this sun that Raila have never seen? Nothing. And therefore, whatever Raila did was for the benefit of you, your sons, your great-great sons, and even your missus. That is very true. And therefore, Amolo Wuod Oganda, what you have done, ber maratari. That one we cannot say in English. Yes.
Yes.
And I'm also wishing Raila
Si mimi nilikulipa.
success. Anybody here, if you are wishing Raila, hands up. If you are wishing Raila, hands up.
Hiyo imeingia.
If you are wishing Raila, Amolo Wuod Oganda, you can see the way the people are willing.
Hiyo imeenda. Yes.
Lead this country, lead this nation, lead this world.
Muone mok mic gi.
Lastly, because time is up, lastly, I want to request our very own youths in this country.
Utaongea tu. Alafu aongee. Maliza.
Our number is so big.
Proceed. Proceed.
You've been complaining of bad governance in counties, in constituencies, in the women rep positions, MCA positions.
I don't feature in any of your videos.
I want to challenge you. Take the lead. Take your time. Register as voters. Then the very day people will be voting, wacha hii mambo ya pombe. Yeah, jaba. Yeah. And then sleeping anyhow and anywhere. Ladies in the building, don't sleep. When you are going for a league or you are going for a play somewhere, you don't sleep with a man. Eh? A man don't sleep with a woman. That is it. I'm teaching you these things. Don't pay me. I request you that come 2027, take the positions. Governor, president. If we have the youthful president, vote for your very own youth. So that the problem you're saying, oh, Ruto is bad, Ruto is good, vote for your own. Go for the MCA positions. Go for them. So that you also see and feel the pinch and you feel the heat. You will only know how to cook the political food When you are inside. Finally, I want to wish you well and also pray for me. I will also be vying for Ruaraka. God bless you.
MP.
MP.
Uko na Kajwang'?
Mwesh, toa ya gulu.
Where's the problem?
Mimi nitaenda kwa mada direct. Number one, Ruto alisema kwa miaka 2 Gachagua kwa miaka 2 hakufaidika, alikuwa ni kama anafanya kazi peke yake. Mada iliuliza, alisema ukweli? Nikiangalia vizuri hapa, kila mtu ako na kichwa. Nataka kuamini kwamba kila mtu ako na ubongo, na inakueleza wazi kwamba hiyo kitu Ruto alisema ilikuwa ukweli. Kama uko na ubongo, ulikuwa Kenya. Wakati Ruto alichukua nafasi yake, akapea Gachagua kwamba enda upambane na pombe, mambo ya pombe. Tuliona chenye Gachagua alifanya. Ruto hakupea Gachagua kazi ya pombe aenda malize pombe Central. Ruto alipea Gachagua kazi ya kumalizana na pombe Kenya yote.
Unajua unaniangalia hivyo ni kama sitaki kuongea.
Juu ile pesa alikuwa anapewa kurun hiyo initiative ilikuwa ni ushuru ya wananchi. Wananchi wenye wanatoa ushuru kutoka Busia, kutoka Mombasa, kutoka Kilifi, kutoka Tana River hadi kule Bungoma.
Cheki. Inasemekananga kenye uko nayo kidogo ndio unashare.
Sasa wananchi wakupee pesa kumaliza pombe kutoka kule Busia, na wakati wako wote huonekani Busia, uko mlima, uko mlima, unamwaga pombe ya watu wa mlima.
Pesa siku hizi sio mfuko, pesa ni
Sasa hapo ulikuwa unasaidia president kazi? Sio iko wazi kwamba huku unafanya kazi? Wewe ni deputy president, unaamuka asubuhi uko ni mlima, jioni uko ni mlima, na president anatarajia wewe unapigania nchi, unapigania Kenya.
hii ni ya nini?
Sasa hapo unataka president aseme ulikuwa unamsaidia kazi? Sasa hapo unaona kuna uongo, na hapo ndio sababu Raila aliingia, alicome in. Unapata jamaa anakuja hapa mbele ya hawa watu wote werevu, in fact anasema kwamba Raila alikosea, hii haikuwa msaada wao, hii haikuwa nini. Kama unajua Raila alikosea, na tumeona hizi vitu, kama umekosea unaenda kotini. In fact tumeona Gachagua akiwa na the best lawyers. Kama ile process Raila aliingilia, uliona Raila aliingilia na alikosea kisheria, si uchukue hiyo nafasi, utake advantage ya Kinongoya, ushitaki, warudishe Gachagua kwa hiyo grounds. Kama unaona Raila alikosea, si mshitaki basi, waondoe basi kisheria alikosea kisheria, si mtumie ground kuqualify Gachagua asimpeachiwe. Mbona urudi hapa kulialia alikosea na uko na opportunity ya ku remedy the situation? Number 3, kwamba mtu amekuwa hapa anajumauma mdomo anasema oh, Raila hatapata kura, Ruto hatapata kura. Sasa ukiondoa Raila kwa siasa ya Kenya, uondoe Ruto kwa siasa ya Kenya, si basi ni mimi nitakuwa president? Uondoe Raila, uondoe Ruto, nani anabaki kuwa president? Si nikiona hivyo, si nitakuja nisimame president juu na hakuna mpinzani. Mimi niko hapa kwa media naongelea mambo ya Kenya. Unataka kuniambia kwamba Raila akitoka, Ruto atoke, mtaleta Kalonzo. Kwa media kama hii, umeona Kalonzo akio address watu wengi kama hawa siku gani kama si Wakamba? Nikianza kuhesabu nyinyi hapa, nitapata kabila zote za Wakenya. Lakini ukiona Kalonzo na watu wengi kama hawa, uanze kuhesabu wote ni kina Mutiso. Nikimalizia, nchi imechukua nafasi nzuri. The country is on the right trajectory and we are about to harvest the best that the country can offer. Ruto amegundua ile inafaa kufanyika, amefanya, na sasa tunatarajia matunda. Acha kulialia, ngoja ukule matunda.
Kitu yake ya muhimu ni kuoa wasichana wadogo wadogo, hataki kusaidia wafanyikazi. Saa hii hatuoni uko na above 75 years, lakini unataka kuoa mtoto wa 23 years, mjukuu wako. Lakini wafanyikazi tunakatwa mshahara Saa hii ukifanya kama unalipwa 30,000 unaenda kwa nyumba na 8,000.
Oh, umeniletea venye nilikuambia, si ndio?
Pesa yote umefanyia cover.
Shame on you, Atwoli.
So Atwoli, hakuna usaidizi unatupea. Hata ukirudi Kenya upate accident huko juu kufie huko, sababu hata hatukuhitaji. Unakula unanona tumbo kubwa, lakini hutaki kusaidia wafanyikazi. Tumeletewa sijui ni SHIF sijui ni nini, ndio hiyo KRA inakata pesa yote, ndio hiyo house levy yenye hatukuwa tunahitaji iko kwa payslip. Unapata payslip hakuna pesa, umefanyia Ruto mshenzi. Ya pili, hii mambo ya Mount Kenya. Bwana, saa hii Mount Kenya wache wakae opposition. Sisi pia tumechoka kila siku kwenda kwa barabara. Tumekimbia kwa hii barabara. Saa hii Gachagua wenu ametolewa, mtaki kwenda kwa barabara, mmejifanya ati oh, tunangoja 2027. 2027 ikifika tutaonyesha pia sisi kwa ballot. Hatukupigia Ruto kura 2022. Saa hii tunampigia kura tuumie sisi wote. Kama mnataka mbaya ikuwe mbaya, kama mnataka noma ikuwe noma. Mkae opposition, hizo miaka zote zimebaki. Moi aliwaweka nje 24 years. Ruto ndio nataka uwaweke nje 55 years. Asanteni sana.
Eh.